Na unadunda vizuri.
Chukua kadi.
Huu mpira unatengenezwa na kijana. Mimi ni kuona kijana huyu anatambulishwa na uongozi wa halmashauri husika, tunampatia eneo la kiwanda au kutengeneza sehemu za viwanda, anatengenezwa mpira ambao utauzika nchi nzima kwa kiwango hiki ambacho upo. Hata kama ni export, tutaangalia soko liko wapi. Kwa ni mikakati ya wataalamu wa masoko na vijana na wabunifu wetu tulionao ili tuweze kuwawezesha kufikia malengo, na ndio lengo la serikali ya awamu ya sita. Tunapoongelea viwanda, kuwawezesha vijana kwa zile asilimia 442. Huyu kijana anastahili awe na kikundi chake na kazi yake inaonekana. Kwa hiyo hata benki inaridhika kusapoti katika maeneo haya, lakini kwa mapato yetu ya ndani tunataka vijana hawa wabunifu waweze kupaa sasa kwenda mbele, na lengo sio tu kupaa kuwapa fedha, tutengeneze mnyororo wa bidhaa na kuuza na masoko. Tuwe na mikakati ya pamoja. Hatuwezi tukamwacha peke yake ameanza hapa. Ni kama mtoto amezaliwa. Mtoto anayezaliwa anashikwa mkono, anabebwa kwanza. Anapoanza kutembea tunatembea naye kwa hatua mpaka anakomaa, anajitegemea. Kwa hiyo tutataka wawe na nguvu, wawezeshwe, wapate elimu ya biashara, wapate mitaji ya kutosha, wapate mitambo ya kufanyia kazi, bidhaa zao tuzitangaze, masoko yazidi kupanuka. Tunaendelea kumonitor mpaka anaendelea na kuwa anaweza kusimama yeye mwenyewe. Huu ni mpira wa ngozi. Tayari kuna bidhaa ambazo zipo na umekidhi viwango vya kimataifa. Nimepata taarifa hapa, TBS wamekagua na wamepitisha. Sasa mpira huu umepitishwa na TBS na ni wa ngozi, una viwango vyote. Sasa tuna nafasi ya kupromote kama tuna bidhaa hii, tuna michezo kwenye mashule nchi nzima, basi tuwe na viwango, mipira yetu iwe imepitishwa na viwango. Hii itasababisha kwamba kwanza itadumu, lakini tuna promote bidhaa zetu za ndani na gharama pia itakuwa ni nafuu kuliko bidhaa ambayo imetoka nje, lakini ubora ni ule ule. Tumeona mitambo hapa, ngozi inavyopitiwa mnyororo wote mpaka bidhaa inatengenezwa. Kwa nini sasa tusipromote bidhaa zetu za ndani? Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza viongozi wote, uongozi wa chuo kwa maono ambayo yapo na staff yote na wanafunzi ambao ni wachache lakini kazi yao ni kubwa.
Na watupatie sapoti ili tuweze kutengeneza vitu vikubwa zaidi na kuweza kuitambulisha ngozi, kwa sababu kwenye sekta ya ngozi bado tupo chini kidogo, tunajitahidi kujikwamua kuweza kufikia malengo. Mpira mmoja natengeneza kwa masaa 3. Siku naweza kutengeneza mipira mitatu, ila kutengeneza mipira mitatu leo naweza nikatengeneza mipira mitatu, kesho mitatu, kesho kutwa mitatu.
Tumekuwa tukitoa mafunzo kwa kutumia wataalamu tofauti tofauti ili waweze kuwapatia mafunzo vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba kiatu kinakuwa of high quality. Tumeshaingia hata mpaka kwenye masuala ya online learning.
Ndio.
Hili darasa ambalo limemaliza walikuwa wana online session na walimu walikuwa wanatoka nchi gani? Italy.